Unajua siasa na kama unaweza kusoma alama za nyakati, kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hakuna mashaka mwezi wa 10 Dr. John Pombe Magufuli atalipwa na Watanzania kutokana na kazi nzuri aliyofanya kwa kupata kura zote. Mheshimiwa mbunge, nataka nikuhakikishie. Na ukienda kule bungeni, bunge linavunjwa tarehe 19. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 9, bunge linavunjwa tarehe 19. Nataka niwaambieni, waambieni wabunge wa upinzani walioko kwenye mjengo wa bunge watumie siku hizi 10 kupiga picha kwenye zulia jekundu la bunge, watumie siku hizi 10 kupiga picha na bendera ya bunge, maana ili waweze kuja kuwaonyesha watoto wao na wajukuu wao, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alikwisha tabiri kwamba upinzani ukishindwa mwaka 2015 usubiri miaka 50. Kwa kusubiri miaka 50 maana yake nini? Majibu ya miaka 50 unayapata Oktoba mwaka 2020. Kwa hiyo kwa mbunge yeyote anayetaka kuweka rekodi vizuri wa upinzani, anatakiwa ahakikishe sasa kwa siku hizi 10 amepiga picha na kuchukua kumbukumbu kwenye zulia jekundu la bunge, maana sheria inasema hakuna mtu atakayekanyaga zulia jekundu la bunge kama wewe sio mbunge au lipitishwa azimio la bunge ili uweze kukanyaga zulia jekundu la bunge. Na kwa kuwa hawatarudi 2025, huu ndio wakati wa siku 10 wa kupiga picha na bendera ya bunge, kupiga picha mheshimiwa mbunge na zulia jekundu, maana baada ya hapo itakuwa ni historia kwa miaka 20 ijayo. Na kama una umri kama wa kwangu, miaka 20 ijayo wewe umekuwa babu uliyepitiliza, uweze hata kwenda kuomba kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Huu ni ushauri wa bure, na mimi nataka niwaambieni hata ninyi waheshimiwa madiwani, mmefanya kazi nzuri, kijana mzuri kama wewe, tafakari na uangalie wenzako wameelekea wapi, kwa sababu 2020 mwezi wa 10, kama unajua kusoma alama za nyakati, kwa demokrasia ya wazi na kwa kura zitakazopigwa, Watanzania sio wezi wa fadhila. Watakimshukuru Chama cha Mapinduzi, watamshukuru Dr. John Pombe Magufuli, nafasi hiyo haitakuwepo. And I'm telling you, kama unataka kujifunza, angalia kumbukumbu za juzi. Walter Rodney katika kitabu chake cha How Europe Underdeveloped Africa, nenda kasome kwenye preamble iliyoandikwa pale na Professor Babu. To know the present you must look into the past. To know the future you must look into the present and the past. This is the truth. It's a scientific approach. Kwa mtu yeyote anataka kufanya utafiti, unataka kujua hali itakayokuwa kesho, tazama hali ya sasa, tazama hali ya jana. Jana tulifanya uchaguzi wa vijiji, sisi mmekomba viti vyote vya mkoa wa Njombe. Hakuna mashaka. Mwenyekiti, kesho tutakomba zote. Kazi yenu nyinyi, kazi yenu mheshimiwa mbunge na madiwani, acheni mipasuko. Rudini waambieni wananchi utekelezaji wa ilani wa mambo haya ya maana mliyofanya. Mkisha waambia watapiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Nami nawaambia hili sio kwa sababu mimi ni CCM. Ninawaeleza mtakuja kuniambia mwezi wa 10 kama kuna kiti hapa kitakwenda upinzani. Na sio hapa. Atazama nyanda za juu kusini, hakuna jimbo litakalo kwenda upinzani. Na kwa chama kila ambacho kimekuwa kikijinasibu, ambacho leo kinafanya maigizo hata leo yale ya Dodoma mliosikia, nataka niwaambieni, kwa upande wa Tanzania bara watalisikia bunge tu. Watalisikia bunge, huko hawatakanyaga. Unless hutaki kusoma alama za nyakati. Na ukusome na uitende haki dhamira yako. Nataka niwaambie mheshimiwa mwenyekiti, nimesema niseme haya kama ushauri wa mzee mtu mzima anapoongea na baadhi ya watu wa umri wake na wengine walio chini yake kwa umri. Hiyo mnapenda hamuipendi, ichukue tu iweke pembeni. Siku hiyo tarehe 25 baada ya mwisho wa Oktoba, hebu rudie huo mkanda, sema huyu bwana alisema ukweli hawakusema. Baada ya hapo nipigie simu kwa namba yangu ya 0768 300,000. Utanipa majawabu wewe mwenyewe. Lakini pia nipigie kama nitakuwa nimekosea, niambie ulitudanganya na mheshimiwa mkuu wa mkoa ulikosea. Ulikosea, kwa hiyo naomba utuombe radhi. Na mimi nitaomba radhi. Na nataka niwaambie kwa mpango huu hakuna kumuomba radhi mtu, maana matokeo yatakuwa ni haya haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nipongeze halmashauri yako kwa kupata hati safi miaka 7 mfululizo.